Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukipitia kurasa za mitandao ya kijamii ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Platnumz Diamond au Diamond Platnumz, kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, utakutana na maneno pale kwenye bio yake kwamba the Rolls Royce musician are from Africa. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anaandika hivyo, the Rolls Royce musician from Africa. Kama ulikuwa ufahamu, kuna magari aina ya Rolls Royce na hilo gari lilikuwa ni ndoto, ni gari la ndoto ya Diamond Platnumz, lilikuwa gari la ndoto ya Diamond Platnumz, ni magari ya ndoto ya Diamond Platnumz. Siku moja alikuwa anatamani kumiliki mojawapo ya aina ya magari ya kampuni hiyo ya Rolls Royce. Hatimaye huenda ndoto yake ikawa imetimia. Kuna gari moja linasambaa sana mitandaoni, limeandikwa Platnumz, na ukiliangalia ni gari kutoka kampuni ya Rolls Royce. Bila shaka kabisa itakuwa ni Rolls Royce Dawn, kama sio ya mwaka 2017 itakuwa ya mwaka 2018, isipokuwa ya mwaka 2018 itakuwa 2019. Sio mzoefu sana wa magari, lakini hii ni gari aina ya Rolls Royce Dawn. Bila shaka kabisa isipokuwa 2017 kama nilivyokuambia itakuwa 2018, isipokuwa 2018 itakuwa 2019, isipokuwa 2019 itakuwa ya 2020. Ujamaa, to be honest, kama kweli hiyo ndinga ni yake, ameinunua, ila itakuwa yake. Hebu itazame vizuri, imepaki maeneo kabisa yanaonyesha iko Tanzania. So huenda mzigo tayari umekwisha tua Tanzania. Unajua kununua gari nje sio kazi sana, utanunua, ila mzigo mpaka ufike hapa ulipie kila kitu ndo waga shughuli. Ukiangalia kabisa unaonekana kabisa uko Tanzania na alikuwa amenunua kitambo huenda. So umetua nchini na uko mitaa ya kibongobongo. Hem, jaribu kuangalia vizuri utagundua kabisa uko mitaa ya kibongobongo. So hapa tusubirie tu ataitambulisha muda wowote ule kuanzia sasa, ila mzigo unaonekana kabisa uko maeneo ya Bongo na umeandikwa pale Platnumz, alafu ni nyeusi fulani hivi, ni Rolls Royce Dawn as I told you. Na gharama yake sasa, gharama yake kama hujui hela unaweza kazimia. Gharama yake unaambiwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 346,000. Ni zaidi, yani nikisema zaidi sijui unanielewa, ni zaidi ya dola za Kimarekani 346,000, sawa na shilingi za Kitanzania zaidi. Nikisema zaidi hilo neno inabidi ulitilie mkazo, sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 800, zaidi ya milioni 800, sio milioni 800, zaidi ya milioni 800. Jamani, mimi nikiwa na ST yangu au Vitz alafu nikaenda Shell nikakutana na umkoko wa nguli huyo muziki wa Bongo Flava Platnumz Diamond na kunywa mafuta pale, to be honest mimi hiyo Shell naikimbia, naikimbia kabisa. Just assume mzigo wa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 800 unakunywa mafuta katika Shell, alafu wewe unaenda na ST yako ya milioni 10 na wewe unataka unywe mafuta pale pale. Jiulize hayo mafuta yatakuwa bei gani? Huenda hiyo Shell mafuta yanakuwaga sawa, yanakuwaga level moja, lakini kwenye hiyo Shell huenda utaweza kuambiwa mafuta ni bei gani. Kwanza unaogopa mwenyewe. Mimi to be honest nitaogopa hiyo Shell, nitaikimbia shwa. Labda niende tu niuone mkoko wa Platnumz Diamond, na mimi pia nisafishe macho na vitu kama hivyo. Ile hiyo Shell nitaiogopa. Mkoko sio wa kawaida jamani. Hii inamaanisha kazi anapofanya kwa juhudi na vitu kama hivyo ndio vimepelekea huenda kumiliki sasa gari ya ndoto yake. Ameanza kuandika haya maneno tangu zamani sana. Nimeanza kuona haya maneno katika mitandao yake ya kijamii, tukianza na Instagram, Facebook, Twitter pia nimeanza kuyaona haya maneno ya Rolls Royce musician tangu zamani. Yeye kwa upande wake alikuwa anamaanisha mwanamuziki ghali, huenda alikuwa anamaanisha hivyo, mwanamuziki ghali. Nikisema mwanamuziki ghali namaanisha mwanamuziki expensive, kwa sababu ya magari aina ya Rolls Royce kidogo waga yanakuwa expensive, sio sawa na magari aina ya Toyota. Nadhani hata Range wanakaa hapa kwa wajamaa, na magari aina mengine mengine, BMW pia nadhani wanakaa kwa wajamaa hawa Rolls Royce. Bana, una maoni gani kuhusiana na huo mkoko mpya unaosemekana kuwa Platnumz Diamond? Bila shaka mi asilimia kubwa na imani kabisa utakuwa wake, kwa sababu uko kabisa maeneo ya hapa hapa 255. Angekuwa nje au mkoko ungekuwa nje, nisingeliongelea sana, ila na imani mzigo utakuwa wake. Sio kwamba nimeconfirm ni wake, tunaendelea kusubiria kauli rasmi kutoka kwake Simba mwenyewe, lakini mkoko huu hapo. Naomba nikuonyeshe kwa ndani, kwa nje, gari hiyo aina ya Rolls Royce Dawn ambayo inasemekana kwamba right now Platnumz Diamond anaimiliki. Ukiangalia mkoko huko hapa hapa Bongo Land, bila shaka utakuwa Platnumz Diamond, na alishatujuza tangu zamani kwamba, nakumbuka ilikuwa ni festival gani, kama sio mwaka 2019 itakuwa 2018, alitujuza kwamba kabla mwaka hujaisha anaenda kununua gari hiyo aina ya Rolls Royce pamoja na ile private jet.
Japo jet kidogo walitupiga rungu, tunao hatujaona chochote kile, lakini hii Rolls Royce huenda atakuwa amekamilisha ile ahadi yake ambayo alikuwa ametuahidi. Jina langu naitwa Middlesimba. Angalia muonekano wa ndani au maajabu ya gari hili aina ya Rolls Royce Dawn, gari ambalo Diamond Platnumz au Platnumz Diamond anadaiwa kulimiliki right now.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it
Yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.